Tuna kila kitu, tuna mbuga za wanyama nyingi, tuna madini ya kila aina, tuna rubi hapa Mundarara, tuna tanzanite, tuna dhahabu, tuna almasi, tuna graphite, tuna madini mengi, madini yote ya rangi gemstone yako Tanzania. Tuna gesi, tuna bahari, tuna mbuga za wanyama kubwa duniani, Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi, Tarangire, Ruaha. Tuna kila kitu, tuna mlima Kilimanjaro, lakini tuna wapumbavu wako madarakani, wameshindwa kutumia rasilimali za nchi hii kusaidia taifa hili kutoka katika umaskini. Morocco ni nchi karibu ya pili ama ya tatu Afrika kwa kuwa na watalii wengi duniani. Morocco inapokea watalii milioni 10 mpaka 12 kwa mwaka. Morocco hawana mbuga za wanyama. Morocco hawana mlima Kilimanjaro. Morocco hawana Ngorongoro, hawana Serengeti. Morocco utalii wao ni nyumba za kale, utalii wao ni bichi, na sisi tuna bichi nyingi kuliko Morocco. Morocco wanapokea watalii milioni 10 mpaka 12 kwa mwaka. Tanzania na vitu vyote hivyo wanapokea watalii 500,000 kwa mwaka. Ni upumbavu wa viongozi kushindwa kutengeneza mikakati na ubunifu wa uchumi. Na ndugu zangu mwana CCM, kama uko hapo ukasikia nasema ni upumbavu wa viongozi wa CCM, sikutukani, nataja sifa za viongozi wako. Naogopa kusema uongo. Viongozi wa CCM wamejaa upumbavu, ndio sababu sisi tunaendelea kuwa maskini na hali inazidi kuwa mbaya katika taifa hili. Hii boda imekufa, sio? Hii boda imekufa, sio kama miaka ya nyuma. Hakuna biashara kubwa. Biashara sasa hivi inatoka ni mahindi yaende Tanzania. Hii boda miaka ya nyuma ilikuwa bize. Unajiuliza, soko la Afrika Mashariki na Kati lina watu zaidi ya milioni 400. Unashindwaje kutengeneza uchumi kwenye soko la watu zaidi ya milioni 400? Tanzania mahindi yanaota, alizeti inaota, mbaazi inaota, kahawa inaota, kila kitu katika taifa hili kinaota. Ngano inaota. Abu Dhabi ni jangwa, wanalima ngano. Tanzania wameua mashamba ya ngano katika wilaya Hanang. Leo Tanzania wanakula ngano ya Abu Dhabi. Tunatumia bilioni 700 kila mwaka kuagiza ngano Ukraine ya chakula, wakati tuna ardhi ya kulima ngano Manyara, tuna ardhi ya kulima ngano Kateshi. Pesa hiyo kama wakulima wakubwa wangewezeshwa wakafanya shughuli za kilimo hapa, tungezuia bilioni 600 kila mwaka kwenda nje kutafuta chakula kinaitwa ngano, na pesa hiyo ingekuwa hapa, nini kingetokea? Usingeona kijana anafanya biashara bodaboda, tungekuwa na mashamba makubwa ya ngano na vijana wetu wangeajiriwa huko. Mafuta ya alizeti, mafuta ya chakula, nchi hii inaagiza mafuta ya chakula karibu ya bilioni 500 kila mwaka. Wakati wa Manyara ardhi yake inafaa kwa kilimo cha mafuta. Rukwa ardhi yake inafaa kwa kilimo cha mafuta. Mwanza, Kilimanjaro, Arusha, Iringa, Njombe, kote huku unaweza ukalima mafuta ya alizeti. Inatakiwa tu kuwezesha wakulima kwa mikopo ya bei nafuu, wapate fedha za kulima kilimo kikubwa. Mafuta yote yangezalishwa chakula nchini. Ungezalisha mafuta ya chakula nchini, ungezuia zaidi ya bilioni 500 kuwa zinakwenda kununua mafuta Ulaya. Maana yake nini kingetokea? Mashambani vijana wanaendesha bodaboda wangeajiriwa, wangelipwa mishahara, wangepewa bima ya afya, wangepewa kiinua mgongo, watoto wao wangesoma, na mabenki yangewakopesha vijana kujenga nyumba zao, kwa sababu kuna mahali wameajiriwa ajira rasmi. Sisi Chadema tunasema nchi hii inayumba kwa sababu hatuna viongozi wenye maarifa. Tuna viongozi ambao hawana maarifa. Tuna waziri wa fedha, kazi yake kubwa na ubunifu wake mkubwa ni kwenda kupiga magoti kwa wazungu na kuomba pesa katika taifa.
Lenye dhahabu, kwenda Ulaya kupiga magoti kuomba pesa katika taifa ambalo limezungukwa na mbuga nyingi za wanyama. Sasa pengine nyie mmezoea umaskini nyie. Hata tukisema hali yenu ni mbaya hamtuelewi kwa sababu hali nzuri hamuijui. Nakwambia tukisema mnakula vibaya hamjui kwa sababu mnafikiri kula mara moja kwa siku ni mpango wa Mungu. Umasikini sio mpango wa Mungu, umasikini ni mpango wa viongozi kushindwa kupanga sera za uchumi. Ndugu zangu, tumetoka Ngorongoro na tuko hapa na mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Mbowe, na leo tunatarajia kufanya mikutano mitano. Tukiondoka hapa tutakwenda Longido, baada ya hapo tutaitafuta Makuyuni, Mto wa Mbu, Monduli, na kesho tuna mikutano 6 Babati vijijini. Tutaingia kesho kutwa Babati mjini, Kiteto. Ndani ya siku 21 kila siku tunafanya zaidi ya mikutano 6. Chapa Mama Samia, chapa Majaliwa, chapa wote, si ndio? Na katika majimbo ambayo watu wanatabu ni majimbo ya Umasaini, lakini katika majimbo ambayo watu ni wateja wa Chama cha Mapinduzi ni majimbo ya Umasaini. Tumetoka Ngorongoro jana, tulikuwa na mikutano 4 kule. Hali ya watu ni mbaya, wanahamishwa kwa kuteswa, kwa kupigwa. Lakini Ngorongoro miaka yote mbunge wao amekuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Na wilaya hii ya Longido 92% ya ardhi yenu itakuwa ni pori tengefu. Maana yake ni kwamba hata nyie mnaona watu wa Ngorongoro wanahamishwa, nyie bado kidogo mtaanza kupigwa viboko muondolewe katika maeneo haya. Sasa ndugu zangu watu wa Namanga, hapa ni mpakani. Unatarajia kuona chama chetu kikiwa na nguvu sana, kwa sababu mna mambo ya kujifunza kwa wenzetu jirani wa Kenya. Wakenya ni jamii ambayo imepevuka sana katika masuala ya haki. Kuna maandamano yanaendelea Nairobi ya vijana wadogo, generation ndogo kabisa, ya kupinga kodi ambazo serikali ya Kenya ilikuwa imependekeza katika bajeti ya mwaka 2024/25. Katika hizo kodi, kodi mojawapo inayolalamikiwa ni 16% iliyoongezwa katika bidhaa ya mkate. Wakati Wakenya vijana wadogo kabisa wa chuo kikuu, wa sekondari na wengine walioko mitaani, madereva bodaboda, wanapinga ongezeko la 16% ya kodi kwenye mkate. Juzi waziri mmoja boya anaitwa Mwigulu Nchemba ameongeza kodi 50% kwenye chumvi. Maana yake chumvi kama ulikuwa unanunua shilingi 1000, sasa maana yake chumvi imeongezeka shilingi 500 juu, kwa sababu imeongezwa kodi kwenye chumvi 50%. Hakuna Mtanzania anajua, hakuna raia anafikiria. Kodi zilizoongezwa katika bajeti ya Tanzania ni kubwa kuliko kodi ambazo zimeongezwa na serikali ya Kenya ambazo zimesababisha maandamano. Huku kwetu watu hawajui. Hawajui kwa sababu mnafikiri umasikini ni sehemu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Watu wanazidi kuwa maskini, hali inazidi kuwa mbaya sana tu. Sasa tunapochukua jukumu la kuwafikieni, la kufanya mikutano hii kila siku, mikutano zaidi ya 6 kuanzia saa 4 asubuhi, lengo letu ni kuwaamsha nyie vijana Lengo letu ni kuamsha nyie wakina mama, lengo letu ni kuamsha nyie wakina baba kwamba hali tunayopitia sasa ni hali mbaya sana, na nchi hii ni kama imeuzwa kabisa. Imeuzwa kwa Waarabu, imeuzwa kwa Wazungu, bado kidogo tu na wake zenu watapigwa minada, bado kidogo sana, kwa sababu watamaliza kuuza kila kitu. Sasa ndugu zangu wa Longido, viongozi mlioko hapa, majimbo yenu haya watu wana umaskini mkubwa sana, wana hali mbaya sana. Mnahitaji kuwa wakamavu kujenga chama, chama ambacho katika uchaguzi unaokuja tunakwenda kutoa wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho katika uchaguzi unaokuja kesho kutwa wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji, vijana mlioko hapa, wakina mama, wakina baba, mjitokeze kujiandikisha na mjitokeze kugombania nafasi za wenyekiti wa vitaa, vijiji, vitongoji, tuweze kuondoa watu. Ndugu zangu, ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa hakuna kabisa mbunge anayewakilisha wananchi. Kule wamekaa maboya ambao kila kitu ni ndio. Samia akikohoa ni ndio, Samia akinuna ni ndio, hata akisema nyie mchapo viboko hadharani, wale wabunge wataitika. Kule kuna maboya. Sasa hatuwezi kuiondoa serikali kama nyie wenyewe hamjiungi na chama kikuu cha upinzani na mkafanya kazi za kisiasa na chama kikuu cha upinzani, mkaimarika mkijenga kwa kujitolea kama tunavyofanya sisi. Nimewaambia hapa kwa siku 21 tutakuwa hewani kila siku mikutano mitano. Ukinywa chai asubuhi unakutana chakula kingine jioni, mchana inapita sababu huko juu hakuna chakula. Mnajua tumejitolea kwa kiwango kikubwa. Mimi nilipita hapa, nilitorokea hapa, si ndio? Si ndio boda hapa Namanga? Mimi niliwachia manyoya hapa yule mzee yule. Yule mzee alitafuta roho yangu. Na mimi nikasikia sauti ya Bwana, Lema, mchukue mama na mtoto uondoke naye. Si mnakumbuka Namanga? Na mwenyekiti naye ambaye alipita hapa hapa, wote tulipita hapa kukimbia kwa sababu mpango wa kutuua ulikuwa umekamilika vizuri, lakini Mungu akatusaidia. Tumerudi tena, hatujakata tamaa, hatusimami hapa kwa sababu tuna njaa. Gharama za kurusha helikopta kwa lisali moja ni karibu milioni 12 ya Tanzania. Ukijumlisha gharama na watu wanaoandaa mikutano karibu milioni 15 kwa lisaa. Hii helikopta itaruka zaidi ya masaa 40 hewani kufikia watu katika kanda ya kaskazini. Unaongelea habari ya milioni 600. Lengo letu moja tu ni kufikia umma wa Tanzania wote, ili kila mtu aweze kukomboleka. Polisi hawa waweze kuwa na mishahara mizuri. Mshahara wa polisi tena OCD wa Tanzania wa miaka 50 ni sawasawa na posho ya mbunge ya miezi 6 na mshahara wa mbunge wa miezi 6. Tunataka nesi wa Tanzania hawe na maslahi bora. Mshahara na posho ya nesi wa Tanzania ya miaka 70 ni sawasawa na mshahara wa mbunge wa miezi 6 pamoja na posho ya mbunge. Tunataka daktari awe na hali nzuri. Tunataka vijana waache kuishia kwenye biashara ya kuendesha pikipiki kuitwa bodaboda. Bodaboda sio ajira. Taifa limeshindwa kutengeneza uchumi, vijana waajiriwe viwandani na mashambani. Leo kila kijana amekuwa dereva pikipiki. Bodaboda sio ajira. Bodaboda imesababishwa na fikra mbovu za viongozi wa Chama cha Mapinduzi kushindwa kujenga uchumi katika taifa letu.
Ninyi watu wa Namanga mna bahati moja kubwa, mko mpakani, mpakani na Kenya. Hawa jamaa zetu wa Kenya, Wamasai wa Kenya na Wamasai wa Tanzania ni watu hawa wamoja, wana mila zinafanana, wana asili na utamaduni unaofanana, wanakaa kwenye ardhi inayofanana. Lakini Wamasai wa Kenya wanatabasamu, Wamasai wa Tanzania wanalia. Mko kwenye mpaka wa Kenya. Mungu amewaletea vielelezo mbele ya macho yenu, muone tofauti ya utawala wa nchi moja na utawala wa nchi nyingine, ili muweze kupata uelewa na ufahamu. Hawa Kenya hawakuzaliwa peponi, wamezaliwa duniani. Hawa Kenya wenzenu, jirani zenu, ni Waafrika kama ninyi. Niambieni wananchi wa Namanga ya Tanzania, ni nini kimoja katika maisha haya mnawazidi wa Kenya? Niwaulize, upande wa elimu, Tanzania na Kenya ya Namanga, ipi nafuu? Kenya, Tanzania? Afya, elimu, huduma ya afya, Kenya na Tanzania, wapi wana nafuu? Uhuru wa watu, nani wana nafuu, Kenya au Tanzania? Masuala ya haki za watu, ni wapi wana haki, Kenya, Tanzania? Mambo ya biashara, nafuu wapi, Kenya ama Tanzania? Sasa Tanzania ninyi ambacho mnakijua kuliko wa Kenya ni nini? Manake ninasema ninyi mmezaliwa mpakani, mnaona kwa macho yenu. Ukihapo mnazungumzia shida ya maji. Ukiruka mpaka ukaenda Kenya, kila kaya ina bomba ya maji nyumbani. Uongo kweli?
Kweli.
Watoto wanaosoma shule za serikali ya Kenya, Kenya na Tanzania, wapi nafuu?
Kenya.
Fikirieni, bidhaa, sukari, mafuta, chakula, Kenya na Tanzania, wapi bei juu? Wapi bei juu? Tanzania. Kenya wana nafuu ya bidhaa. Kwanza wanapata bidhaa zina bei nafuu. Tanzania ni tofauti. Huyo Mungu aliyezaliwa Kenya haijui Namanga ya Tanzania. Angalia vijana wa Kenya na wa Tanzania ni wangapi, ni wapi wanajiamini, wa Tanzania ama wa Kenya? Niwaulize ndugu yangu ya Namanga, mkipewa kibali muhamie Kenya, mtahamia Kenya, mtabaki Tanzania? Wangapi wanasema tutahamia Kenya pote ya mbali? Angalia, angalia uhuru wa watu. Ni hivi, chama hiki cha Chadema ambacho leo ni chama kikubwa cha upinzani Tanzania kwa sababu kinabeba ndoto na kimbilio la Watanzania wengi, ni chama kinachoamini katika mambo makubwa manne. La kwanza, haki za watu. Tatizo sugu kuliko yote katika nchi ni haki. Malalamiko yote ya mama yangu wa ardhi pale ni mambo ya haki. Ukisikia bodaboda wanaonewa ni mambo ya haki. Ukisikia polisi wanasweka watu ovyo ni mambo ya haki. Wengine wanapata maji, wengine wananyimwa maji, ni mambo ya haki. Kukosekana kwa miundombinu ya barabara, madaraja na vivuko ni mambo ya haki. Watanzania hatuna haki, tuna msiba, tuna kilio cha haki, sio Namanga peke yake, ni Tanzania nzima. Tunajiuliza, nani muhusika kutuletea ufukara, kutuletea msiba, kutuletea umaskini huu zaidi ya ambao tumewapa dhamana ya kusimamia maisha yetu na serikali yetu, Chama cha Mapinduzi. Nalalamika mlima Longido umeuzwa, mbuga yote hii imeshauzwa. Nimetoka mimi Ngorongoro Waso leo, nimeruka kupita ziwa Natron. Vijiji vya huko havina barabara, havina miundombinu. Haya mapori tengefu yote yameshauzwa. Nimetoka Loliondo jana, nilikuwa Ngorongoro kule Endulen, ardhi yote ya Masai imeuzwa. Sio milima, ni finishing tu, pori limeshaenda, kama lijaenda liko njiani kwenda. Na Watanzania wanaona. Niwaulize wa Kenya, niwaulize Watanzania wa Namanga, mmeshisikia ugomvi wa ardhi, ardhi imeuzwa Kenya? Mmesikia?
Hapana.
Ardhi ya Tanzania, ardhi ya Masai inagawanywa kwa wageni kama vile sisi sio kizazi cha binadamu. Haya mambo yanaumiza, haya mambo yanatia aibu.
Ukienda mpaka wa Kenya, samani wa Tanzania na Zambia kule Tunduma. Tunduma ni mpaka wenye biashara kubwa sana. Ndio mpaka unaoongoza katika mipaka inayojenga uchumi wa nchi yetu ni Namanga. Ukienda Namanga, ukienda na nini, samani sio Namanga, Tunduma. Mpakani na Nakonde kule. Boda ya Tunduma inahudumia nchi ya Zambia, inahudumia nchi ya Kongo na inahudumia nchi ya Malawi. Kuna mizigo inapita Zambia kisha inakwenda Malawi, pamoja na kwamba kuna boda nyingine na Malawi ya moja kwa moja kwenye ukanda wa kusini karibu na ziwa Nyasa. Ile boda, vijana wa Tunduma, kwa sababu ya unevu huu huu, mji wa Tunduma na halmashauri yake miaka yote umeongozwa na Chadema. Shauri ya changamoto ya mpaka. Lakini vijana wa Tunduma tofauti na vijana wa Namanga wanajitambua, hawana uoga, wako tayari kupambana kudai haki yenu. Haki yenu hamtaletewa kama zawadi, haki yenu ni lazima muipiganie Wamasai na Watanzania wengine mnaoishi Namanga. Askari wetu hawa nao wana shida kama nyie, lakini nyinyi askari niwaambie, niwapashe kidogo nyinyi. Ninyi mnatumika na CCM kuiba kura na mnakubali kuiba kura kwa niaba ya watu wanaowatesa ninyi wenyewe. Tunawaambia askari wetu, uchaguzi unaokuja, hii ngoma ya CCM na Chadema tuachieni, ni Simba na Yanga. Askari kaeni pembeni, tupambane na CCM, tunawatandika misa ya kwanza saa 12. Mnasemaje Namanga? Askari, mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zao. Mali za wananchi hawa ni pamoja na kura zao. Na ninyi wananchi wa Namanga, acheni woga. Maisha haya sisi wanaume na hata kwa wanawake ni mapambano. Ukiamua kuwa mwoga ukaonewa, usilalamike. Pambana, pambana mwanangu. Kufa kuja, kufa kupo. Upambane usipambane, utakufa tu. Bora upambane ufe kama shujaa kuliko upambane kuliko usinzie uishi kama boya. Uongo? Maisha ni mapambano. Hawa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wameishiwa pumzi, ni ulaghai. Yakipatikana madini wananchi wanahamishwa, wakitaka mbuga zetu Waarabu wananchi wanahamishwa, ikitakiwa bandari na wawekezaji wa Kiarabu wa Tanzania wanaondolewa. Tanzania imekuwa ni nchi wa kunadiwa, kuuzwa asubuhi, mchana na usiku. Mama Samia na waliomtangulia wote ni hao hao wameuza Tanzania hadi leo. Tanzania imekuwa ni nchi ya kichekesho. Angalieni wenzenu wa Kenya. Gusa Kenya elimu, wako mbele. Gusa miundombinu, wako mbele. Hata wanaume kusimama na kujiamini wako mbele. Uongo kweli? Kwa nini wa Kenya wawazidi wa Tanzania kwenye kila kitu? Kwani ninyi hamkuzaliwa na wanawake? Tuna watu waoga. Nchi ya Kenya, rasilimali asili za Kenya ukilinganisha na rasilimali za Tanzania, Kenya hawana, wana labda 10% ama 20% ya ardhi iliyo na rutuba ya Tanzania, madini na mbuga za wanyama. Lakini Wakenya wametuacha mbali sana, kwa sababu Wakenya wamewekeza kwenye akili, wamewekeza kwenye akili ya watoto wao, wamejenga taifa la wananchi wenye kujua kuhoji, wamejenga taifa la wananchi wanaojiamini. Sisi tumejenga taifa la wanawake, wanaume ambao wanapaswa kuvaa siketi na magauni ya maxi yale ya zamani. Samahani wa baba, msikasirike. Kwa namna wa Tanzania mlivyokuwa waoga na tamani mngevaa magauni, kila mama wavae suruali, wapambane kwa niaba ya Tanzania. Wanaume mnashindwa kazi hii.